Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo ni Machi 3 mwaka 2026 na tunaangazia suala lenye utata mkubwa nchini Tanzania, ambapo ni madai ya John Mnyika, katibu mkuu wa chama kikuu cha upinzani Chadema, dhidi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mnyika anasema kwamba Rais Samia anafanya upotoshaji kuhusu hali ya kisiasa nchini, hasa baada ya mazungumzo yake na Rais wa Ghana John Dramani Mahama hapo jana huko Arusha. Kwanza hebu tutoe taarifa kwa ufupi ili muelewe msingi. John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, ametoa taarifa hiyo leo hii akisema jana Samia Suluhu Hassan wakati anazungumza na rais wa Ghana ambaye amekuja Tanzania Arusha, Rais Samia ambaye sisi hatumtambui, tunasema amepatikana kwenye uchaguzi haramu, amesema kwamba hali ya kisiasa Tanzania si ni shwari. Kwa hiyo anaiambia dunia hali ya kisiasa nchini Tanzania ni shwari. Nataka kusema kwamba jamii ya kimataifa isisikilize upotoshaji huo unaofanywa na Samia Suluhu Hassan. Haya ni madai makali. Mnyika anasema kwamba Samia si rais halali, kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 ulikuwa haramu na kwamba anadanganya dunia kuhusu hali ya kisiasa. Sasa hebu tutoe muktadha wa mazungumzo hayo. Jana Machi 2 mwaka 2026 huko State House Arusha, Rais Samia alikutana na Rais John Dramani Mahama wa Ghana. Mkutano huo ulihusu mazungumzo ya kibila na kushirikiana kiuchumi hasa katika maliasili kama madini na mazao, ambapo na masuala ya kimataifa kama usalama wa kimataifa na haki za binadamu yalizungumziwa. Kulingana na ripoti za hivi karibuni kutoka vyombo vya habari kama The Chanzo na The Citizen, Samia alimhakikishia Mahama kwamba baada ya migogoro ya uchaguzi ya Oktoba mwaka 2025, hali ya kisiasa sasa ni shwari na kwamba Tanzania inaendelea kuimarisha demokrasia. Alisema serikali inafanyia kazi maendeleo ya kiuchumi na usalama na kwamba migogoro ya awali imeshatatuliwa. Hii inaungana na mazungumzo mapana kati ya Tanzania na Ghana ambapo walikubaliana kuimarisha ushirikiano katika sekta kama kilimo, madini na viwanda. Mahama ambaye alikuja Arusha kwa ajili ya maadhimisho ya Mahakama ya Afrika ya Kati, Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, alizungumzia pia kuhusu hatari za kimataifa kama mshtuko wa bei ya mafuta na haki za binadamu. Lakini madai ya Samia kuhusu hali shwari ndiyo yanayotolewa na Mnyika kama upotoshaji. Sasa hebu tuchambue kwa kina madai ya Rais Samia. Amesema hali ya kisiasa ni shwari. Je, hii ni kweli? Hebu tuangalie data na maendeleo ya hivi karibuni. Uchaguzi wa jumla wa Oktoba 29 mwaka 2025 ulikuwa na utata mkubwa kulingana na ripoti za shirika la kimataifa kama Human Rights Watch na Crisis Group. Chama cha upinzani Chadema kilizuiwa kushiriki kikamilifu, ambapo mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu alikamatwa Aprili mwaka 2025 kwa madai ya uhaini na chama kilisimamishwa shughuli zake za kisiasa na mahakama Juni mwaka 2025. Hii ilifanya uchaguzi uwe kama one horse race. Samia na chama chake cha CCM walishinda bila upinzani mkubwa. Baada ya uchaguzi kulikuwa na maandamano makubwa katika mji kama Dar es Salaam na Mwanza. Ripoti za UN na vyombo vya habari kama Al Jazeera pamoja na DW zinasema kwamba polisi walitumia nguvu kubwa na kuwaua mamia au hata maelfu ya waandamanaji. Kwa mfano, Chadema ilidai idadi ya vifo vilikuwa zaidi ya 350 huko Dar es Salaam pekee na mamia zaidi nchini kote. Serikali ilikana kutumia nguvu kupita kiasi na ikasema kwamba hakuna idadi rasmi ya vifo, lakini ripoti huru zinaonyesha kuwa kulikuwa na door to door rampage na polisi ambapo vijana wengi walitekwa na kuuawa. Hii inaonyesha kuwa hali haikuwa shwari kabisa. Baada ya uchaguzi kulikuwa na wito wa maandamano mengine Disemba mwaka 2025 ambapo Crisis Group iliandika kuhusu hatari ya another massacre. Serikali ilizuia maadhimisho ya siku ya uhuru na ikatoa onyo dhidi ya mikusanyiko. Hadi leo mwaka 2026 kuna kesi za mahakama zinazoendelea kama ile ya mgawanyo wa mali za Chadema ambayo tulizungumzia hapo asubuhi, na viongozi wa upinzani bado wanakabiliwa na shutuma. Ripoti za hivi karibuni kutoka Chatham House zinasema kuwa Tanzania ambayo ilikuwa mfano wa utulivu barani Afrika sasa inabadilika milele baada ya ghasia hizo. Kwa hivyo, Wakati Samia anasema shwari, inaweza kuwa ni jaribio la kurejesha uaminifu wa kimataifa na wawekezaji. Tanzania inategemea ushirikiano na nchi kama Ghana kwa maendeleo ya kiuchumi, na mazungumzo hayo yalilenga kuimarisha viwanda na maliasili, lakini hii inaweza kuonekana kama whitewashing, yani kuficha shida za ndani. Sasa hebu tuzungumzie madai ya John Mnyika kama katibu mkuu wa Chadema. Mnyika ni sauti kuu ya upinzani, anasema Samia amepatikana kwenye uchaguzi haramu. Hii inarejelea madai kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 ulikuwa na udanganyifu, zuio la upinzani na ghasia. Chadema ilisusia uchaguzi na viongozi wake kama Lissu walikamatwa. Mnyika anasema hatumtambui kama rais na kwamba madai yake kuhusu hali shwari ni upotoshaji kwa jamii ya kimataifa. Hii ina msingi katika data. Kulingana na ripoti za ACLED na Horn Institute, serikali ya Samia iliongeza ukandamizaji dhidi ya upinzani ikiwa ni pamoja na kukamatwa bila sababu, kutoweka na hata mauaji. Kwa mfano, ripoti za mwaka 2025 zinasema zaidi ya watu 10,000 walikufa katika ghasia za uchaguzi. Madai ya baadhi ya vyanzo kama posti za mitandao ya X na vyombo vya habari, ingawa idadi rasmi ni chini. Mnyika anawataja jamii ya kimataifa isisikilize hii, labda ili kuongeza shinikizo kwa serikali. Lakini hii inaweza kuwa na upande wake wa kisiasa. Chadema inakabiliwa na migogoro ya ndani kama kesi ya mahakama kuhusu mali zake, na Mnyika anaweza kutumia hii ili kuimarisha msimamo wa chama. Posti za hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano kutoka kwa wafuasi wa upinzani, zinaonyesha kuwashtumu Samia kama monster au Khamenei wa Afrika Mashariki. Madai ya mauaji na unyanyasaji. Hii inaonyesha mgawanyiko mikubwa kati ya Chadema pamoja na chama cha CCM. Ili kutoa picha kamili, hebu turejee nyuma. Tanzania imekuwa na utamaduni wa utulivu tangu uhuru mwaka 1961 na chini ya CCM ambapo awali ilikuwa inajulikana kama TANU, lakini chini ya Magufuli na sasa Samia ukandamizaji umeongezeka. Ripoti za Human Rights Watch zinasema tangu mwaka 2021 wakati Samia alipochukua madaraka baada ya kifo cha Magufuli, aliahidi mageuzi lakini aligeuza mkono. Freeman Mbowe alikamatwa miezi 7 na wengine waliotekwa. Uchaguzi wa mwaka 2024 wa serikali za mitaa ulishinda CCM kwa asilimia 99 na mwaka 2025 ulikuwa na utata. Data za ziada zinasema kulingana na Le Monde na New York Times, maandamano ya Oktoba mwaka 2025 yalizuka kwa sababu ya zuio la upinzani na polisi walitumia gesi pamoja na risasi. Organization for World Peace inasema Chadema ilitaka serikali ya mpito na usimamizi wa UN. Hii inaonyesha kuwa hali haijatatuliwa, tensions zinaendelea na mazungumzo ya Samia na mahakama inaweza kuwa jaribio la kujenga uhusiano wa kimataifa wakati hali ya ndani inaharibika. Sasa maoni. Hii ni mfano wa jinsi siasa za Afrika zinavyokuwa na pande mbili. Samia anaweza kuwa anajaribu kutoa picha chanya ili kuongeza uwekezaji pamoja na ushirikiano. Tanzania inahitaji hii kwa maendeleo ya kiuchumi, lakini data inaonyesha kuwa hali si shwari kama anavyosema. Migogoro ya mwaka 2025 iliharibu uaminifu na jamii ya kimataifa kama UN na pamoja na AU inahitaji kuangalia kwa makini. Mnyika ana haki ya kukosoa, lakini madai yake yanaweza kuongeza mgawanyiko baada ya kuyatatua. Kwa maoni ya kimantiki na ya kutoegemea upande, Tanzania inahitaji mageuzi halisi, uhuru wa mahakama, haki za binadamu na uchaguzi huru. Jamii ya kimataifa isisikilize upotoshaji, lakini pia isipuuze maendeleo chanya kama ushirikiano wa kiuchumi. Hii inaweza kuwa nafasi ya mazungumzo, si migogoro zaidi. Wasikilizaji, hii ni suala lenye kina na athari kubwa kwa Tanzania pamoja na Afrika. Taarifa ya Mnyika inaonyesha migogoro inayoendelea na jamii ya kimataifa inahitaji kutoa shinikizo kwa kweli. Tunafuatilia maendeleo. Asanteni kwa kusikiliza na tunaomba mtoe maoni yenu kadri yanavyowapendeza kulingana na ujumbe huu.